Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe amewataka viongozi wa dini mkoani hapo kuheshimiana na kuimarisha mahusiano mema baina yao na kwamba hakuna dini iliyo bora kuliko dini nyingine. Dr. Kebwe ametoa wito huo Agosti 12 wakati akifungua kongamano la kuiombea amani nchi ya Tanzania lililoandaliwa na kamati ya amani ya mkoa inayohusisha viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini ya Kikristo na Kiislamu.
Hakuna dini iliyo bora kuliko nyingine, wala hakuna binadamu aliye bora kuliko mwingine. Kwa kazi hii, kisa hiki kifupi ndio tafasiri yake. Kwa mimi niwashukuru sana kazi ambayo mmeifanya. Najua mtakaa, mtafanya tathmini. Mwaka jana wale ambao tulihudhuria tuliona hali ya mahudhurio ilikuwa kwaje. Na mwaka huu tunaona tena kama vile haina tofauti kubwa sana na mwaka jana. Kwa kamati ya amani, mimi ni rai yangu, naomba mkae mfanye tathmini vizuri, tuendelee kuboresha zaidi, kwa sababu kila kitu mwanzo wake huwa kuna kwa na mambo yake, au sio?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni askofu wa kanisa la KKKT jimbo la Morogoro, Askofu Jacob Mameo, anaeleza haya kwa viongozi wenzake wa dini na wananchi.
Tupendane, hata kama mtu hakupendi wewe umpende, kwani hiyo ni sadaka pia kwa Mungu. Nawaomba waumini wetu wa madhehebu yote na dini zote tuungane kuisaidia serikali yetu kutoa taarifa kwa wageni tusiowafahamu walioko miongoni mwetu, na hatufanyi hivyo kwa chuki, bali kufichua watu wenye roho chafu wanaokuja kuishi nasi, lakini kumbe ni maadui wa uhai wetu.
Naye shehe mkuu wa mkoa wa Morogoro Sheikh Abdalla Mkangambe anaelezea umuhimu wa amani na mahusiano miongoni mwa jamii na viongozi wa dini.
Ili amani idumu, mahusiano yawepo. Bila mahusiano ya wanadini, amani itavunjika. Moja ya salamu ya maamkizi ya dini nyingi tu huwa linatumika neno amani. Amani ya Bwana iwe kwenu. Assalamu alaikum. Maneno yote haya liwe la Kiswahili, liwe la Kiarabu, lakini yote yanaonyesha kitu kimoja kinachoitwa amani.
Kongamano hilo limepambwa na vikundi mbalimbali vya kwaya na kaswida ambazo zimetumia nyimbo kuhamasisha amani, upendo na mshikamano kwa Watanzania.